A bridge.
Uwe daraja.
Be a bridge.
Uwe daraja.
If you are not a person
Kama wewe si mtu
functioning like a bridge,
uliyefananishwa na daraja,
it will be difficult
itakuwa ni ngumu sana kwako wewe
for you to share the word of God.
kushiriki neno la Mungu.
Because as I said yesterday, people look at you and you and you.
Kama nilivyosema jana, watu wanakutazama na wewe na wewe,
Action more than words.
wanatazama matendo zaidi ya maneno.
Be a bridge.
Uwe daraja.
There was a big boat
Kulikuwa na mtumbwi mkubwa
filled with passengers
ulikuwa umejawa na abiria
and their things, all the wires.
na vifaa vyao na wake zao,
And there were many bags, sacks.
na kulikuwa na mifuko mingi na magunia.
And then as the passengers sat,
Na wakati wale abiria walipokuwa wameketi, wakaona
they saw that there was a man
kwamba kulikuwa na mtu
who came in and he has many sacks of crabs.
aliyeingia na alikuwa na mifuko mingi iliyojaa kaa.
How many of you know kaa?
Wangapi wanajua crab?
Okay.
Asante sana.
It bites, isn't it?
Si inang'ata eh?
Very dangerous from the sea.
Na ni mbaya sana ya kutoka baharini.
And so many of them, many sacks,
Kwa hiyo wengi wao walikuwa wameketi,
all filled with crabs. That is his business.
na haya magunia yalikuwa yamejaa na kaa. Ilikuwa ni biashara.
And as they sat,
Na walipokuwa wameketi
and as they were watching the sacks shaking,
wakitazama ile mifuko ikiendelea ikipumua pumua,
they asked the man, what are in the sacks?
wakamuuliza yule mtu, kuna nini kwenye mifuko hii?
He said they are crabs.
Sema kuna kaa.
And as they sat,
Na walipoketi
they saw one sack that was opened.
wakaona kama vile gunia moja hivi limefunguka,
And they saw a crab coming out.
na wakaona kaa mmoja anatoka,
And it was really coming out.
na sasa lilikuwa inatoka.
And the passengers touched the man and said, hey,
Na wale abiria wakamgusa yule bwana akamwambia, alo, hebu tazama,
look at that. Very soon, this place will be filled with crabs.
muda si mrefu hili eneo litajawa na kaa na tutahangaika.
And we are going to suffer. Please, close that sack.
Tafadhali funga mfuko wako.
The man sat comfortably.
Yule mtu alikuwa ametulia tu, wala hana shida.
They shook him. I said, sir,
Wakamtikisa tena, wakamwambia, bwana,
you see that crab is almost dropping.
unaona sasa yule kaa anakaribia kuanguka hapo, na akishaanguka hapo wengine watafuata na wengine watafuata, na kabla hatujagundua na ile mfuko utakuwa tupu,
And when it drops, others will follow. And others will follow. And before we become aware, this sack will be empty. And all these crabs will attack us.
na haya makaa yote yatatushambulia.
Please close that sack.
Tafadhali funga mfuko wako.
The man kept quiet, relaxed.
Yule mtu alikuwa amenyamaza, ametulia.
What kind of man is this one?
Huyu ni mtu wa namna gani?
And as they sat,
Na walipokuwa wameendelea kuketi,
they saw, to their amazement,
wakaona kwa mshangao wao,
that as that crab was about to come down
wakati yule kaa alipokuwa sasa anakaribia kushuka chini kutoka kwenye mfuko,
out of the sack, another crab
kaa mwingine
came from the sack
akatoka kwenye mfuko
and dragged it inside the sack.
akamvuta mwenzake ndani, akamrudisha kwenye mfuko.
It tried. It tried to get out.
Akajaribu kutoka,
And then another crab came and dragged it inside the sack.
alafu yule mwingine alipotoka akamvuta mwenzake ndani.
And all of them were watching.
Watu walikuwa wanatazama, hivi hapa kuna onyesho gani hapa?
What show is this one? Trying to come, another one drags it inside.
Anapotoka mmoja mwingine anamvuta.
And so they went to the man.
Kwa hiyo wakaenda kwa yule mtu, kamuuliza, Bwana, hebu tuambie nini kinatokea hapa, kinaendelea hapa?
And they said, sir, tell us what is happening here. And he said, I told you that for that particular sack,
Akasema, niliwaambia ya kwamba kwa ule mfuko mahususi ule
no crab can get down.
hakuna kaa anayeweza kutoka.
No crab from that particular sack can get down.
Hakuna kaa anayeweza kutoka kwenye mfuko ule.
And they said, tell us more.
Wakamwambia, hebu tuambie zaidi.
And the man said, now, say, let me tell you.
Na yule bwana akamwambia, ngoja niwaambie zaidi.
This sack, I bought it from the Roman Catholics.
Mfuko huu nimenunua kwa Wakatoliki.
This is from the Anglican,
Hii imetoka kwa Anglikana.
Pentecostals, Assemblies of God.
Hawa ni walokole. Hawa ni Assemblies.
But this one,
Lakini hili, huu mfuko
the one that is open,
huu ambao uko wazi
is for the Seventh-day Adventist.
ni kwa Waadventista wa Sabato.
He said, but why? What is happening?
Anasema nini lakini nini kinaendelea?
And the man said,
Na yule mtu akasema, hao watu
those people, they will not allow anybody to prosper.
hawatamruhusu mtu yoyote astawi.
So when one is coming up, oh, they make sure they drag the person back.
Kwa hiyo mmoja anapotoka wanahakikisha kwamba wanamrudisha ndani.
The Seventh-day Adventist sack.
Yaani mfuko wa Adventista wa Sabato.
Nobody should progress.
Hakuna anayepaswa kuendelea.
If I'm not progressing, no one else should progress.
Kama mimi siendelei, hakuna mwingine anayepaswa kuendelea.
I will drag that person inside.
Nitamvuta arudi ndani.
Be a bridge.
Uwe daraja,
Join people together.
waunganishe watu pamoja,
Give people progress.
wapatie maendeleo mazuri, waombee watu.
Pray for people. What is a bridge?
Hivi daraja ni nini?
A bridge is a connection.
Daraja ni muunganiko,
Something that joins or something that connects.
kitu kinachounganisha sehemu mbili au vitu viwili,
Something that removes a gap.
kitu kinachoondoa uwazi.
That is a bridge.
Hilo ni daraja.
A bridge symbolizes
Daraja wakilisha
progress, connections, stability,
maendeleo, muunganiko na uwezo wa kusimama,
a way to reach your destination.
njia ya kufikia hatima ya maisha yako.
There are many, many famous bridges in the world.
Kuna madaraja mengi maarufu duniani, mengine ni mazuri na makubwa yenye kuvutia, marefu, makubwa, mapana, na yanatazama sana, yani yanapendeza kutazama.
Some are beautiful, significant, long, tall, broad, beautiful to look at. But whatever a bridge is,
Lakini chochote vile vyote vile ambavyo daraja lilivyo,
the main purpose
yani kusudi kuu
is to connect.
ni kuunganisha.
To connect.
Kuunganisha.
Whatever Christian you are,
Wewe ukiwa ni Mkristo wa aina gani,
the main purpose
kusudi kuu
is to connect.
ni kuunganisha.
Connect people.
Kuunganisha watu.
Remove problems and challenges from the lives of people.
Ondoa changamoto na matatizo kwa watu.
To ease people's frustrations.
Kupunguza misongo ya watu.
To make people happy.
Wafanya watu wafurahi.
To tell people about the good news of salvation.
Waambia watu habari njema za wokovu.
Be a bridge.
Uwe daraja.
See, now these days,
Unajua sasa siku hizi
when there is a war,
kunapokuwa na vita, ifa jambo la kwanza wanalolifanya
is to protect their bridges.
ni kulinda madaraja yao.
Because when the enemy knocks that down,
Kwa sababu adui atakaposhambulia lile daraja, hakuna muunganiko tena, hakuna mawasiliano tena.
there is no connection. There is no communication. And I want to tell you this morning and afternoon
Nataka niwaambie mchana huu kwamba Yesu
that Jesus is the master bridge.
yeye ndiye daraja kuu,
And he wants you
na anakutaka wewe uwe daraja.
to be a bridge.
When man sinned, when we sinned,
Mwanadamu alipotenda dhambi, tunapotenda dhambi,
that connection between us and God was removed.
ule muunganiko kati yetu sisi na Mungu uliondolewa.
We could not get to God.
Tusingeweza kumfikia Mungu.
And that is why he sent his only begotten Son
Na ndio maana akamtuma mwanawe pekee aje afe
to come, to die, so that the gap will be removed
ili ule utengano uondolewe
and we can connect with God.
na sisi tunaweza kuunganika na Mungu.
And even after this connection,
Na hata baada ya muunganiko huu
he is still serving in the heavenly sanctuary
bado angali akitumika katika patakatifu pa mbinguni kama daraja,
as a bridge, pleading on our behalf
akisihi kwa niaba yetu katika patakatifu mno.
in the most holy place. And this is exactly what he wants us to do.
Na hiki ndicho kitu hasa anachotaka tukifanye.
Don't be a troublemaker,
Usiwe mtu wa kuleta matatizo,
especially in the church.
hasa kanisani.
I want you to be a peacemaker.
Nataka uwe mtu wa kuleta amani, unganisha watu.
Connect people. We have seen that in some of our meetings, instead of focusing on the mission,
Tumesema kwamba baadhi yetu badala ya kuelekeza mtazamo wetu kwenye utume,
we take a minor issue
tunachukua kitu kidogo
and try to make it magnified
na kutaka kukikuza
just to cause problems.
ili tu kuleta matatizo.
In the meeting, when we are talking, there are some people at the back.
Kwenye mikutano tunapozungumza, kuna watu wameketi huko nyuma,
We will not agree. In the church, we will not agree.
hatutakubaliana naye. Kanisani hatutakubali, hatutakubali.
Don't agree. One body,
Mwili mmoja, imani mmoja, lakini napokuja kwenye mambo ya kazi
one faith. But when it comes to work, we are divided.
tumegawanyika.
And I'm sure you experienced it even when you were planning for this camp meeting.
Na nina imani ya kwamba hata mlipokuwa mnaandaa kambi hili hayo mambo yalikuwepo.
There are people who are religious in the church.
Kuna watu ambao ni wenye dini kanisani,
All they want
wanachokitaka
is to cause problems.
ni kuleta matatizo.
Problems for the pastors,
Shida kwa mchungaji,
problems for the young ladies and young men in the church, problems for the elders.
matatizo kwa wanaume na wanawake, hasa vijana, Matatizo kwa wazee wa kanisa.
Be a bridge.
Kuwa daraja.
God doesn't want disorganization.
Mungu hataki taasisi ya namna hii au mpangilio wa namna hii.
God wants peace in the church
Mungu anataka amani kanisani
and everybody to consider the mission.
na kila mtu alenge kwenye utume.
You see, this is the devil is doing something if you don't understand.
Wewe nikwambie, shetani anafanya kitu kama hujaelewa bado.
He brings something in the church, and all of us focus on that little thing,
Analeta jambo kanisani na wote tunaelekeza macho yetu kwenye jambo hilo na tunaacha utume.
and we leave the mission. And he becomes happy.
Na yeye anafurahi.
We leave the mission.
Tunaacha utume.
We start
Tunaanza
tantalizing and victimizing other people.
kukandamizana
And the mission is left.
na utume umewekwa pembeni.
The mission is left.
Utume umeachwa.
And that is why many times we pray for ourselves,
Na ndiyo maana mara nyingi tunajiombea sisi wenyewe,
we eat by ourselves, we listen to the gospel by ourselves, we sing for ourselves, and others are not able to come in.
tunakula wenyewe, tunasikiliza injili wenyewe, tunajiimbia wenyewe, na wengine wanashindwa kuingia.
You know, I have a story from my father, which a very nice story.
Nina kisa kutoka kwa baba yangu, kisa kizuri sana.
He said one day, all the animals,
Anasema siku moja wanyama wote
they went for a meeting.
walikwenda kwenye kikao
And so they sat.
na waliketi.
And then when they sat, the elephant,
Walipoketi, yule mnyama mkubwa anaitwa
who was the chairperson,
tembo ndiye alikuwa mwenyekiti.
started the agenda for the day.
Wakaweka agenda kwa ajili ya kikao.
Item number 1, item number 2, item number 3.
Aya, jambo la kwanza, jambo la pili, la tatu.
But the lion was late for the meeting.
Lakini simba alikuwa amechelewa kwenye kikao.
He was late Because he was looking for where the deer will sit.
Alikuwa amechelewa kwa sababu alikuwa anatafuta mahali ambapo atamkuta swala ameketi.
And so when the deer sat,
Kwa hiyo yule swala alipoketi,
the lion went and sat at the back of the deer.
na simba akaenda nyuma ya swala,
And the deer looked a little bit back.
na swala akageuka kidogo kutazama nyuma.
And he said, I'm in trouble.
Akasema sasa hapa shida imeanza.
I want to be an active member
Nataka niwe mjumbe hai kwenye kikao hiki.
in this meeting. But
Lakini sasa hapo nyuma hapo, hapo kuna kasheshe hapo.
I am in trouble. And so as the discussion was going on,
Kwa hiyo wakati mjadala unaendelea,
anytime
kila wakati
the deer wanted to make a point,
swala alipotaka kuchangia hoja,
the lion would touch the tail and pull him down.
yule simba alikamata mkia alafu akamrudisha chini.
You see, no, you deer, behave.
Wewe swala, hebu tulia kwanza bwana.
He tried.
Akajaribu.
Discussion was going on many times.
Mjadala ulikuwa unaendelea mara nyingi,
And as he wants to make a point, the lion will pull him down.
na akitaka tena kuchangia hoja, yule simba anamrudisha chini.
But with all the struggles,
Lakini kwa mapambano yote
he was able to ease himself.
aliweza sasa kujitutumua, akasimama
And he stood up. And he said, Mr. Chairman,
akasema, ndugu mwenyekiti,
the items are good,
hizi agenda ni nzuri,
but the sitting arrangement is bad.
lakini mkao kwa kweli sio mzuri.
The items are good, but this sitting arrangement,
Imani, mambo yanayojadiliwa ni mazuri, lakini mpangilio huu au hivyo tulivyokaa, hapana.
is it possible to change positions?
Je, inawezekana kubadilisha mkao?
This is happening in the church.
Hiki ndicho kinachoendelea kanisani,
Bossing over other people.
watu wakiwa na makuu dhidi ya wengine,
The doctrines are good.
kwamba mafundisho ni mazuri,
The policies are good.
sera ni nzuri,
But the sitting positions,
lakini zile nafasi walizoketi
we need to change our way of behavior.
lazima tubadili mtindo wetu na tabia zetu.
We need to change.
Lazima tubadilike.
And that is why this afternoon,
Na ndiyo maana mchana huu
I want us to know to change this attitude
ninahitaji tujue kubadilisha mitazamo
and to bring people into the church
na kuwaleta watu kanisani
to propagate the gospel.
na kusukuma injili.
Each one of you need to be a bridge.
Kila mmoja wenu anahitaji kuwa daraja.
Will this camp meeting
Katika mikutano hii ya makambi,
leave you the same way you came in?
je, hili kambi litakuacha jinsi ulivyokuja?
Tell me.
Hebu niambie.
Nobody knows your thoughts.
Hakuna anayejua mawazo yako.
Nobody knows what you do in secret or what you're doing.
Hakuna mtu anayejua unayoyafanya sirini.
Nobody knows. But you are here for a camp meeting.
Lakini umekuja hapa kwenye kambi.
The camp meeting is a rededication of our lives.
Nataka niwaambie, kambi ni wakati wa kuyatoa upya maisha yetu.
That should be your prime motive of coming for the camp meeting.
Na ndilo ambalo ingekuwa ni kusudi la kwanza unapokuja hapa.
It is not to eat.
Sio kula tu,
It is not to relate.
na
That is important, but not the most important item.
sio kuhusianisha vitu ambavyo ni vya muhimu na visivyo vya muhimu.
The most important item
Jambo la msingi
is to rededicate yourself
ni kujiweka wakfu upya na familia yako kwa Mungu.
and your family to God. And so if
Kwa hiyo kama
you are not talking with somebody,
huongei na mtu,
if you have wronged somebody,
kama umemkosea mtu,
this is the time
huu ndio wakati
to make reconciliation.
kufanya mapatano,
The time to reconcile.
wakati wa kupatana,
The time to bring people together.
wakati wa kuleta watu pamoja,
And it's important.
na ni muhimu.
I want you to examine the Bible.
Naomba sasa uchunguze Biblia.
We read in 1 Samuel about when David was in problem.
Tunasoma katika Samueli wa kwanza Wakati Daudi alipokuwa kwenye shida
And then he saw Nabal.
na akamwona Nabali.
And Nabal had everything.
Nabali alikuwa na kila kitu.
And David sent his servant, said, go
Na Daudi akawatuma watumishi wake, nenda kwa Nabali,
to Nabal. Let him get me something a little bit to eat.
maana nipatie kidogo nipate kula.
Nabal.
Nabali ambaye nani?
Who is David?
Daudi. Daudi ni nani?
He is cursed.
Analaaniwa.
Tell him, I have nothing to give.
Mwambie sina cha kumpatia.
And when the servants went, David became furious.
Na wale watumishi waliporudi, Daudi akakasirika.
But there was a bridge.
Lakini kulikuwa na daraja.
There was a bridge.
Kulikuwa na daraja.
David and his men
Daudi na watu wake
wanted to go and destroy Nabal.
walitaka kwenda kumwangamiza Nabali, lakini
But Nabal's wife, Abigail,
mke wa Nabali anaitwa Abigaili
went and begged David, said, Sir,
akaenda akamsihi Daudi akisema, Bwana, tafadhali msamehe mume wangu.
please forgive my husband. And David's anger
Na hasira ya Daudi ikatoweka,
disappeared. And she carried some food
na akabeba chakula kiasi kwa ajili ya Daudi na watu wake.
for David and his men. Yes.
Ndio
A bridge.
daraja, daraja
A bridge. In the Bible,
katika Biblia.
you know about the woman at the well.
Nafahamu habari za mwanamke kisimani.
A bridge.
Daraja.
The Jews and the Samaritans.
Wayahudi na Wasamaria.
The Jews never liked the Samaritans.
Wayahudi hawakuwapenda Wasamaria,
And the Samaritans never liked the Jews.
na halikadhalika pia Wasamaria hakuwapenda Wayahudi.
In fact, the Samaritans were also Jews.
Hata hivyo pia baadhi ya Wasamaria walikuwa ni Wayahudi,
But I will say, not very clean Jews.
lakini sio Wayahudi waliotakasika sana.
The woman at the well.
Mwanamke kisimani
She went, threw her pot away,
akaenda akaacha mtungi wake
forgetting about the differences between the Jews and the Samaritans.
akisahau tofauti kati ya Wayahudi na Wasamaria,
And she went to the city
na akaenda mjini
and she called the Samaritans.
na akawaita Wasamaria, njooni kisimani, njooni, kuna Myahudi
Come to the well. Come. There is a Jew who told me all that I have done.
aliyeniambia yote niliyoyafanya.
Can this one
Je, huyu anaweza kuwa Masihi?
be the Messiah? And the Samaritans came.
Na Wasamaria wakaja,
And Jesus stayed with them.
Yesu akakaa nao.
Jesus stayed with them.
Yesu alikaa nao.
The differences were gone.
Tofauti ziliondolewa,
Be a bridge.
kuwa daraja.
What about Stephen,
Habari gani Stefano,
the first martyr?
yule mfiadini wa kwanza,
When there was a dissension
kulipokuwa na mkanganyiko na mvutano
between the Greeks and the Jews,
kati ya Wayahudi na Wayunani,
the widows.
wale wajane,
Some were Greek Jews
baadhi yao walikuwa wamechanganyikana na Wayahudi na Wayunani.
and some were pure Jews. Greek Jews and pure Jews.
Hapa kulikuwa na Wayahudi safi na waliokuwa wamechanganyika kidogo.
And the apostles were distributing food to the widows.
Na mitume walikuwa wakigawa chakula kwa wale wajane.
And some of the Greco Jews, widows,
Na baadhi ya wale Wayunani ambao walikuwa wanaitwa Wayahudi
felt that they were cheated.
walihisi kama vile wanapunjwa.
They appointed Stephen to bring them together
Na hivyo basi wakamleta Stefano ili awaunganishe pamoja.
so that the apostles could concentrate on their work.
Kwa hiyo sasa, ili kwamba wale mitume waweze kufanya kazi yao ya kiutume, uwe Stefano
Be a Stephen. Be a bridge.
wa daraja, uwe daraja.
Be a bridge. Paul,
Paulo
apostle to the Gentiles.
ambaye alikuwa ni mtume kwa mataifa,
If it were not for Paul, the Greeks will never hear the message of God.
kama isingekuwa ni kwa Paulo, Wayunani wasingesikia Injili.
He is the one who removed the gap
Yeye ndiye aliyeondoa ule nani,
between the Greeks and the Gentiles.
alieondoa ule utengano baina ya Wayahudi na wa mataifa,
And the message went to all.
na ujumbe kawafikia wote.
Be a bridge.
Uwe daraja.
And as we continue, there are many examples that we can give from the Bible.
Na kadri tunavyoendelea, kuna mifano mingine mingi tunaweza kutoa kutoka kwenye Biblia.
But even the best I like is when the same Paul
Lakini hata hivyo, mfano unaoupenda ni wakati ni huyu huyu Paulo
met Onesimus
alipokutana na Onesimus kule Kolose.
in Colossae, a runaway slave from Philemon.
Ni mtumwa aliyekuwa amemkimbia bwana wake anaitwa Filemoni.
And Paul said,
Ni mtu,
I am writing a letter to your master.
ninamwandikia bwana wako barua,
I want him to take you back.
ninaomba umrudishe kwako.
And Philemon and Onesimus
Na Filemoni na Onesimasi
became one in Christ.
wakawa wamoja katika Kristo.
The church, the Seventh-day Adventist Church
Kanisa, kanisa la Waadventista wa Sabato linahitaji watu
needs people who act as bridge,
wanaokuwa madaraja,
removing the gaps in the church,
wakiondoa utengano katika kanisa,
removing the gaps among people,
wakiondoa utengano katikati ya watu
and bringing closeness.
na kuleta ukaribu.
The world is tired,
Dunia imechoka,
tired of gaps everywhere.
imechoka na utengano kila mahali,
And it will not work.
na haitafanya kazi
Even with all the professional and international bodies,
hata kama kungekuwa na wataalamu na watu wenye ujuzi,
East African Community,
hasa katika jamii za Kiafrika.
ECOWAS in West Africa,
Kule Afrika ya Magharibi,
AU, African Union, even the United Nations.
nenda hasa katika nani hiyo muunganiko wa Afrika, hata Umoja wa Mataifa,
How much have they tried
wamejaribu kiasi gani
to act as a bridge
kuwa kama daraja,
to bring nations together?
kuleta pamoja mataifa, lakini wameshindwa, wameshindwa.
But they have failed. They have failed. But when it comes to Christianity,
Inapokuja sasa katika swala la Ukristo, inapokuja kwako sasa,
when it comes to you, and you begin from home, at home,
na unaanzia nyumbani,
the fire would catch up.
yaani moto utawaka,
The fire will burn.
moto utawaka
And the world will experience peace.
na ulimwengu utahisi amani.
I know of a house.
Ninafahamu nyumba moja,
Father does his own thing.
baba anafanya mambo yake,
Mother does her own thing.
mama naye pia anafanya mambo yake,
Children do their own things.
hali kadhalika pia na watoto, lakini ni nyumba.
But it is a home. They can't get together.
Hawawezi kufanya pamoja,
They can't.
hawawezi.
The wife is afraid of the husband.
Mke anamwogopa mume wake.
I really pity people who don't like their homes.
Najua nawahurumia watu ambao hawapendi nyumba zao, na ni kweli.
And it is true. If you see a man
Ukimwona mtu
going home late in the night, there's a problem.
anayechelewa kurudi nyumbani,
Some of the men
mtu anayefanya kazi huko nje,
working outside, they will make sure by the time they reach home, the wife is sleeping.
hakikisha kwamba akifika nyumbani mke ameshalala.
There is war.
Kuna vita,
There is war.
kuna vita.
And some of the women, when they see the husband coming home,
Kwa hiyo wanawake, akimwona sasa mumeo anarudi nyumbani, sema tumemwona sasa simba.
they say, oh, we have seen a tiger. This is a lion. They are afraid of their husband.
Wanawaogopa waume zao.
And some of the children,
Na baadhi ya watoto
when they hear that God is our Father,
wanaposikia kwamba Mungu ni baba yetu,
they say, then that God is bad.
wanasema huyo Mungu ni mbaya.
It is happening in our families.
Na inatokea katika familia zetu.
How do we connect?
Tunawezaje kuunganisha?
How do we connect?
Tunaunganishaje?
This is the time.
Huu ndio wakati.
By your strength, you cannot do it.
Kwa nguvu zako huwezi.
And if you need help,
Na kama unahitaji msaada,
let the pastors come in.
hebu mwache mchungaji aje.
The world is broken.
Dunia imevunjika.
The world is broken.
Dunia imevunjika.
Who will mend it?
Ni nani atakaye itengeneza?
Who will put it together?
Nani atakayeiunganisha tena?
It is you.
Ni wewe.
It is you.
Ni wewe.
It is you.
Ni wewe.
You are the ones God has ordained
Ninyi ndio ambao Mungu amewachagua
to put a husband and a wife together,
kumweka mume na mke pamoja,
to put workers together,
kuwaweka watendakazi pamoja,
to remove tribalism.
kuondoa ukabila.
You see, when I had not come to Tanzania,
Wakati sijafika Tanzania bado,
I thought, and this is really correct,
nilifikiri na hivi ndivyo ilivyo.
I thought Tanzania is one.
Nilidhani kwamba Tanzania
One. One nation, everything.
ni moja, ni taifa moja kwa kila kitu.
Pamoja. Eh?
Pamoja, together.
I thought it's one.
Nilidhani kwamba Tanzania wako pamoja.
Until God said, go there and see what is happening.
Mungu akasema hebu nenda pale uone kinachoendelea.
So I landed here
Kwa hiyo nikatua hapa
with my small community.
na nani hii na jamii yangu ndogo.
Then
Ndipo
I came to know,
nikaja kuelewa
hey, when there is a forest,
kwamba kumbe kukiwa na pori,
all the trees are separate.
kila mti umesimama sehemu yake.
I didn't know.
Sikujua.
Wherever I met them, I thought these guys are one.
Mimi nilisema kwamba hawa watu wako pamoja.
And I said that there are no tribes.
Nikasema hapa
That was me. I thought there are no tribes in Tanzania.
hakuna makabila hapa. Hapa Tanzania hakuna makabila sana.
Then I come here.
Ndipo sasa nakuja hapa.
And they say, oh, the Pares don't like.
Na wanasema Wapare hawapendi kabila,
This one doesn't like.
na kabila hili halipendana kabila lingine.
If this one is there, this one will not come.
Kama huyu yupo, huyu hatakuja.
You put this one, you have to put this one.
Ukimtoa huyu na mweka huyu.
I said, Jesus Christ of Nazareth.
Nasema Yesu Kristo wa Nazareti.
So it's everywhere.
Kwa hiyo ni kila mahali.
It's everywhere.
Lipo kila mahali.
The agenda is good,
Yaani agenda ni nzuri,
but the sitting positions.
lakini mkao
The Swahili bonds us together.
na Kiswahili Kiswahili kizuri, lakini hapana, kuna jambo.
But under that, let us be serious.
Hebu tuweni makini.
Let us be serious.
Tuweni makini.
And that is dividing.
Na hilo linaendelea kutugawanya.
It's dividing us. I have seen it on my campus.
Nimeliona katika taasisi ninayoongoza mimi.
This one was here last year.
Huyu alikuwa hapa mwaka jana.
Why are you putting another person from the same tribe there?
Kwa nini unamweka tena mtu mwingine wa kabila hilo hilo?
Sukuma was there. Sukuma.
Msukuma alikuwa pale.
We want Pare today.
Tunamtaka Mpare leo.
Pare was there.
Mpare alikuwepo.
We want Sukuma now.
Tunataka Msukuma sasa.
And I said, how is the church functioning?
Nikasema sasa kanisa linafanyaje kazi?
If you want to go to heaven,
Ukitaka kwenda mbinguni,
consider yourself a Christian first.
jitazame wewe kama Mkristo kwanza.
If not, Oh, these camp meetings,
Kama sivyo Haya makambi yote
stepping on each other's head.
ya tunakanyagana tu.
The commandments, we obey all the commandments.
Tutatii amri zote.
I'm not saying it's bad.
Sisemi kwamba ni mbaya.
What did Jesus tell the rich young ruler?
Yesu alimwambiaje yule kijana tajiri?
He said, you have obeyed all the commandments, but you lack one thing.
Anasema umetii amri zote, lakini umepungukiwa na neno moja.
You hate the Gentiles.
Wewe unawachukia mataifa.
You don't share.
Wewe hushiriki vitu vyako.
You don't have love for another person.
Huna upendo kwa ajili ya mtu mwingine.
So you obey the commandments, but
Kwa hiyo wewe ni kweli unatii amri, lakini kwa nini?
the basic tenets of the commandment
Ngoja nikuambie jambo la msingi katika amri ni kumpenda Mungu na kumpenda majirani zako.
is to love God and love your fellow. Simple.
Rahisi sana.
Am I preaching to you guys?
Hivi ninahubiri kwenu wao?
We are tired of being religious.
Tumechoka kuwa watu wa dini.
We need Christians.
Tunahitaji Wakristo,
People who think like Christ.
watu wanaofikiri kama Kristo, wanatenda kama Kristo.
They act like Christ. Forget about your commandments. That's good.
Achana habari za amri 10, lakini
Obey all. But you are here wasting 1 week.
mko hapa mnapoteza juma zima, mnapoteza juma zima
And I say wasting 1 week. If you came because you are religious
kama umekuja kwa sababu wewe ni mtu wa dini
and you return as a religious person.
na unarudi kama mtu wa dini.
I'm preaching to myself.
Ninajihubiri mimi mwenyewe.
You know, God will not send saints from heaven to preach to you.
Najua Mungu hatatuma watakatifu kutoka mbinguni waje wahubiri hapa, lakini atazungumza kupitia mtu na utaipata.
But he will speak through somebody. And you get it. Please let us change.
Tafadhali, tafadhali tubadilike.
Somebody will say, let him talk.
Mtu atasema acha tu aongee, acha aongee.
Let him talk. Some are even sleeping.
Hata hivyo siku kuna wengine hapa wanalala,
But one day, the Holy Spirit will take a cane and start chasing you.
lakini siku moja Roho Mtakatifu atachukua fimbo, ataanza kukufukuza na kukuchapa vizuri.
We need to love.
Tunapaswa kupenda.
Some of us,
Baadhi yetu
instead of spreading the gospel,
badala ya kusambaza injili
we are happy
tumefurahi
spreading gossips.
tukieneza mambo ya umbea,
Spreading the gospel,
kutawanya injili,
but spreading gossips.
badala yake ni umbea, na tumefurahi.
And we are happy. Hey, did you hear?
Ulisikia?
Hey, did you hear?
Umesikia?
Hey, I was at the camp meeting. Did you hear?
Nilikuwa kwenye kambi, ulisikia?
What is it? You didn't hear.
Nini? Wewe hukusikia eh?
You didn't hear.
Wewe hukusikia?
Who told you?
Na nani alikuambia?
Oh, they were saying.
Walikuwa wanasema
And you came for a camp meeting
na umekuja kwenye makambi
to be one with God.
ili uwe mmoja na Mungu.
Let us change.
Tubadilike.
As I stand here,
Ninaposimama hapa
I consider myself as a Tanzanian.
ninajitazama mimi kama Mtanzania.
Why?
Kwa nini?
Because I'm dealing with Tanzanians.
Kwa sababu ninashughulika na Watanzania, na kama mimi sio mmoja wao siwezi kufanya kazi.
And if I'm not one of them, I cannot function. If I have the Ghanaian mentality,
Kama nina mtazamo wa Ghana hapa,
I can function anywhere I go.
ninaweza nikafanya kazi popote ninapokwenda, kwa sababu jambo la kwanza ni kwamba
Because the first thing is that I am a Seventh-day Adventist.
mimi ni Mwadventista wa Sabato.
I don't look at where I come from, who I am.
Siangalii mahali ninapotoka.
The first thing is I am a Seventh-day Adventist.
Jambo la kwanza ni kwamba mimi ni Mwadventista wa Sabato.
So all of you are my brothers.
Kwa hiyo ninyi nyote ni ndugu zangu, wote ni dada zangu, wote ni wazazi wangu.
All of you are my sisters. All of you are my parents. Nothing more, nothing less.
Hakuna kilichoongezeka wala kilichopungua.
Even if you hate me, I don't care.
Hata kama ukinichukia, mimi sijali.
I am a Seventh-day Adventist.
Mimi ni Mwadventista wa Sabato.
And that's how it should be.
Na ndivyo inavyopaswa kuwa.
One people, one body, one faith.
Watu wa moja, mwili mmoja, imani moja.
Anything apart from that,
Chochote ambacho ni mbali na hicho hakifanyi kazi kwa Mungu.
it doesn't work for God. It doesn't.
Hakifanyi kazi
And it cannot.
na hakitafanya kazi.
Let us remove
Hebu tuondoe
all things that separate us.
mambo yanayotutenganisha.
At times, I hear people talking and I say, is this my church?
Wakati fulani ninawasikia watu wanaongea na ninajiuliza, hivi hili ndilo kanisa langu?
I was at Bugema as the vice chancellor of the Bugema University for 13 years.
Nilikuwa makamu mwenyekiti wa chuo cha Bugema kwa takribani miaka 13.
And at times, I take tough decisions
Wakati fulani nilikuwa nafanya maamuzi magumu nikijua kwamba ni sahihi.
when I know it's right. And one time,
Na wakati fulani
there was a tough meeting in the university council.
kulikuwa na kikao kigumu kwenye baraza la chuo,
And it was very tough.
na kilikuwa ni kikao kigumu.
And I took my stand, serious stand.
Nikasimama kwa zamu yangu kwa umakini wa hali ya juu,
And
na
some of the two council members,
baadhi ya wajumbe wawili wa lile baraza walikuwa wanaongea,
they were talking. And my secretary was passing.
na yule katibu wangu alikuwa anaendelea kufanya kazi yake, anaandika.
And the topic was,
Na mada kuu ilikuwa
this guy, who is he?
kwamba huyu mtu ni nani?
Why should we get somebody from somewhere to come and put something on us?
Kwa nini tupate mtu kutoka mahali fulani atuletee jambo fulani?
Don't we have somebody from Uganda to be the VC?
Hivi hatuna mtu kutoka hapa Uganda awe mkuu wa nani, makamu mkuu wa chuo?
Who is talking? Seventh-day Adventist.
Ni nani anaoongea? Mwadventista Msabato.
And I went after everything, and then my secretary,
Baada ya kumaliza sasa, yule katibu wangu, binti mzuri yule mwanamke akasema, bwana kuwa makini.
a nice lady, he said, be careful. One time, he just came to my office. I said, sister, what happened?
Kwa dada, kwani kuna shida gani?
She said, please, I am not gossiping.
Akasema mimi sitoi umbea.
But you know, the 1, 2, 3, that day on Sunday, this is what they were saying.
Unajua siku ile moja ambazo watatu walikuwa wanasema,
Then I said, okay, thank you.
nikasema asante sana.
So, I am somebody who doesn't keep things.
Kwa hiyo kumbe kuna mtu ambaye hawezi kutunza siri, Wale wanaonijua mimi nikilipata nalimaliza hapo hapo.
Those who know me, I get it, I finish it. So I took my phone,
Kwa hiyo nikachukua simu yangu, nikapata namba za mmoja wapo, nikamwambia bwana,
got the number of one of them. And I said, sir, I want to tell you one thing. I didn't even greet him.
na hata sikumsalimia, nikamwambia nataka nikwambie jambo moja.
I said, I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Note that Bugema University is not a university for Ugandans.
Elewa kwamba chuo cha Bugema sio chuo cha Waganda.
Did you get me?
Mmenipata vizuri?
This university is not for Ugandans.
Hiki chuo sio cha Waganda peke yao,
It is for the whole church.
ni kwa ajili ya kanisa zima.
I have my tithe and offering here.
Nina zaka na sadaka zangu hapa, hata kama nilikuwa Ghana, lakini pesa yangu iko hapa.
Even though I was in Ghana, my money is here. And so that statement you made was wrong.
Kwa hiyo ile kauli uliyoitoa haikuwa sahihi.
He said, who said? I said, no, who said? My secretary told me.
Akasema, nani amekwambia? Ni katibu wangu ameniambia. Katibu kaniambia.
I said, my secretary told me because you can do nothing to her.
Kwa sababu sasa katibu ameniambia hutamfanya chochote.
Didn't you say it?
Wewe si ulisema?
And you are an elder of a church.
Alafu wewe ni mzee wa kanisa.
I said, but let us forget.
Kwamba basi hebu tuyasahau hayo.
We are working together.
Tunafanya kazi pamoja.
One body, one faith.
Mwili mmoja, imani moja.
Waiting for the coming of Jesus Christ.
Tukitaraji ujio wa pili wa Yesu Kristo.
Let anything that is in the name of the church,
Hebu kitu chochote ambacho kinafanyika katika jina la kanisa, kama hujui,
if you don't know, belongs to you.
kinatoka kwako.
Belongs to you.
Kini cha kwako.
University of Arusha belongs to the whole church.
Yaani UOA, Chuo Kikuu cha Arusha ni cha kanisa.
And that is why the missionaries can go anywhere.
Na ndio maana wamishonari wanaweza kwenda popote.
There is a man. He's still alive.
Kuna mtu fulani mpaka leo yuko hai.
His name is an ordained minister who became a president of a conference in India.
Huyu ni mtu aliyewekewa mikono na aliwahi kuwa mwenyekiti wa conference fulani kule India.
He went to the U.S. as he usually used to do.
Alienda Marekani kama alivyokuwa anafanya.
And then they asked him to go and preach in a church.
Na wakamuomba ahubiri kwenye kanisa fulani.
I know the church,
Nalijua hilo kanisa.
but I don't want to mention. I know the church. I have also preached there.
Hilo kanisa nalijua, lakini ninalihifadhi.
And when the friend took him to the church,
Yule rafiki alipompeleka kwenye lile kanisa,
and they introduced him,
wakamtambulisha.
and before he preached,
Kabla hajahubiri
he saw something in the church.
aliona kitu fulani kanisani.
He saw that all the colored people were sitting in one side.
Aliona watu wa Kiafrika walikuwa wamekaa upande mmoja,
And then the white guys, not many, but they have taken their seat together.
na wazungu pia wako upande wa pili wakiwa pamoja.
And he said, Patrick, it disturbed me.
Na kamuuliza, "Hello Patrick, hili jambo lilinisumbua sana."
And so when his time came to preach,
Kwa hiyo zamu ilipofika ya kusimama ili ahubiri,
he took the phone, he took the microphone,
akachukua hiki kisemeo
and he greeted them.
na akawasalimia.
He said, I greet you all in the name of Jesus Christ.
Sema, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
All of them say amen.
Wote wakaitikia amina.
And after that,
Baada ya hapo
he turned to the black guys, the colored people.
akawageukia wale wa Afrika, wale wazungu weusi, akawaambia, ninatoka India,
And he said, I am from India, but I've come to this church
lakini nimekuja kwenye kanisa hili
to tell you colored people
kuwaambia ninyi wa Afrika
that none of you
kwamba hakuna
will go to heaven.
mmoja kati yenu atakaye kwenda mbinguni.
So what is he saying? What is he saying?
Huyu jamaa vipi naye vipi?
What is he saying?
Anaongea anazungusha zungusha nani ulimi.
And the white people were touching each other, very happy. He said,
Na wale wazungu nao wanagusana gusana hapo, wamefurahi, wanasema namna hiyo.
then after that, he turned to the white people.
Na baada ya hapo sasa akawageukia wazungu.
And he said, you guys,
Akawaambia, enyi watu,
I have good news for you.
nina habari njema kwenu.
Oh, yeah, we are listening.
Oh, ya, wanasikiliza kwa makini, habari njema zinakuja.
Oh, we are listening. I said, yes. He said, I want to tell you too
Nataka niwaambie pia nani kwamba ninyi wazungu,
that you white people, none of you will go to heaven.
hakuna hata mmoja wenu atakaye kanyaga mbinguni.
He said, what is he saying?
Huyu jamaa naye vipi huyu?
He said, yes, I am saying what I'm saying.
Naam, nimesema na ninamaanisha nilichokisema.
I have seen your division.
Nimeona mgawanyiko wenu.
And I want to tell you today, my short message,
Na nataka niwaambie leo kwa ujumbe wangu mfupi kwamba watu wanaojiandaa kwenda mbinguni ni wale
that people who are preparing to go to heaven are those who have washed themselves in the blood of Jesus.
waliofua nguo zao katika damu ya Yesu.
Those who have washed their robes
Wale waliofua mavazi yao katika damu ya Yesu.
in the blood of Jesus Christ. The place became quiet.
Watu wakatulia kimya kama maji mtungini.
He said, that was my message.
Sema, huo ndio ujumbe wangu.
Have you washed your robe in the blood of the Lamb?
Je, umefua vazi lako katika damu ya Yesu?
And if you have done that,
Na kama umefanya hivyo,
all these gossips
na huu umbea wote
will turn to the gospel.
yatageuka kuwa ni injili.
All this discouragement will turn to encouragement.
Na haya mambo ya kukatishana tamaa yatageuka kuwa kutiana moyo.
Many people leave the church
Wengi wanaliacha kanisa
because we
Kwa sababu sisi
separate them.
tunawatenganisha.
We discourage them.
Sisi tunawakatisha tamaa.
I am ending.
Ninahitimisha.
I am ending.
Ninamaliza.
But let me give you a story.
Lakini naomba nikupe kisa.
A lady
Mwanamke mmoja
who was almost like a street girl,
ambaye alikuwa amefanania na mtu wa mjini, sio Mwadventista,
not an Adventist, but one elder
lakini mzee mmoja wa kanisa alikuwa anatembea na yeye, alikuwa anatembea anafanya kazi naye,
worked with her, worked with her, worked with her. And the lady changed.
na yule mwanamke akabadilika,
She changed.
akabadilika,
And people wondered,
na watu wakashangaa kwamba ndiye yule dada
is it the same girl? She changed.
akabadilika.
And when she changed,
Alipobadilika
he came to our church.
akajiunga na kanisa letu.
I talk real stories.
Mimi nasema visa hai.
Became one of the best girls in the church, baptized.
Akawa ni mmoja wa mabinti bora kanisani na akabatizwa.
Listen to me, you elders and so-called old people in the church.
Sikilizeni ninyi, hebu sikilizeni ninyi wazee wa kanisa na wale wazee wale wakongwe kanisani.
And I'm talking about a beautiful girl.
Ninamzungumzia mdada mzuri.
And the pastor's son
Na sasa
was at the university.
mtoto wa mchungaji alikuwa chuo.
And so he came for holidays.
Kwa hiyo alikuja kwenye likizo, akamwona dada huyu, alikuwa hai sana.
He saw this girl, very active. He went back.
Akarudi,
They talked a little bit.
wakaongea kidogo, akarudi.
He came back. And then the people in the church started hearing that the pastor's wife is falling in love with this lady.
Sasa watu kanisani wakaanza kusikia kwamba mke wa mchungaji anaanza, mtoto wa mchungaji anaanza kupendana na huyu kijana, anampenda, wanapendana.
Falling in love. Falling in love. And they will see them after church walking together, talking together.
Na baada ya kanisa wanaona wakitembea pamoja, wakizungumza pamoja.
Oh, it became a big story.
Na sasa ikawa ni kisa kikubwa,
Kubwa sana.
very big.
Then the women, this woman, you see them in the church. I'm sorry.
Ngoja niwaambie hawa wanawake mnaoona kanisani hawa, uwe makini, uwe makini.
You have to be careful with some of them. You know,
Yaani mambo yao si mnayajua.
they walk softly,
Wanatembea wananyata taratibu,
but they know everything.
lakini wanajua kila kitu.
So they started talking.
Kwa hiyo akaanza kuongea.
This one is, a pastor's son, this one, and this.
Huyu naye vipi? Mtoto wa mchungaji sasa vipi bwana, itakuwaje?
So they formed a committee.
Kwa hiyo wakaunda kamati yao.
The ladies formed a committee.
Wanawake wakaunda kamati yao.
Women's ministry director,
Na yule mkurugenzi wa idara ya wanawake na yule mshemasi mkuu wa kike.
the head deaconess. These are the best people in the church.
Hao ndio watu wazuri kanisani.
I said, this we have to tell Mama Muchingaji.
Sasa lazima tumwambie mke wa mchungaji.
You know, they went. Hey, Mama Muchingaji, how are you?
Wakaenda, mama mchungaji, una habari?
The church is... They start like that.
Wakaanza hivyo.
So they said, Mama Muchingaji, you know, we just came to
Sema mama mchungaji, tumekuja tu
advise you.
kukushauri.
Is it advice? Eh?
Ni ushauri
What is it?
Nini?
You know, we have seen your son. You know, you have spent money to train this.
Tumemwona mtoto wako. Unajua umetumia fedha nyingi kumsomesha.
You know, there are many ladies in the church here.
Unajua kuna wanawake wengi kanisani.
But we don't know now. We see her working with Grace, you know.
Lakini sasa tunamwona anatembea na Grace hapa.
But you know Grace, the back, the history.
Na unajua sasa Grace historia yake ya nyuma ni mbaya kidogo.
So we just came to tell you to, if she wants to marry, we have other girls.
Kwa
You see?
hiyo tukasema, lakini kama mtoto anataka kuoa kuna wasichana wengine. Kwa hiyo tumekuja kukuambia kwamba unajua sasa unaona.
But we are not saying he should not marry.
Tumesema kwamba asimuoe. Hapana.
But they have said it.
Lakini wameshasema.
And then the story was moving round. Was moving round.
Na kisa kilikuwa kinaendelea, kinazunguka, kinazunguka.
The mother said,
Mama akasema, mwanangu, unajua hiki ambacho watu wanasema,
see, my son, this is what people are saying. I don't know what to say. There are other girls.
sijui kwamba nisemeje, lakini kuna wasichana wengine pia.
And then the girl came to know about it.
Yule.
Are these people still taking me as a street girl?
Hivi ina maana hawa watu bado wananichukulia kama binti wa mtaani?
So all what I have done and who I am now,
Kwa hiyo yote niliyoyafanya huko na nilivyo sasa, wananitazama bado
they still consider me as the best sinner in this church.
kama mdhambi bora kanisani.
She left the church till today.
Akaliacha kanisa mpaka hii leo.
Did you hear me?
Mmenisikia?
She left the church till today.
Aliliacha kanisa mpaka hii leo.
And women's ministry and all, they are enjoying the church.
Na wale unajua idara ya wanawake wanalifurahia kanisa.
The life of that sinner
Maisha ya yule mdhambi
will be asked from you.
yatadaiwa mikononi mwenu.
I suspect some of you.
Ninafikiri baadhi yenu hapa,
I suspect many of you.
nina mashaka na baadhi yenu hapa.
And that is why even many of our girls,
Na ndio maana wasichana wetu wengi
they marry from outside.
wanaolewa huko nje.
They marry from outside.
Wanaolewa huko nje.
We discourage our sons.
Tunawakatisha tamaa watoto wetu wa kiume.
If God cannot forgive,
Kama Mungu hawezi kusamehe,
come and take the microphone from me.
sasa njoo ninyang'anye hiki kisemeo.
Because there will be no need to preach.
Maana kutakuwa na haja ya kuhubiri.
Mchungaji shouldn't be there.
Huyo asingepaswa kuwa hapa.
God forgives.
Mungu anasamehe.
He makes the life of people fresh.
Anatengeneza upya maisha ya watu.
Many of us,
Wengi wetu,
the people we have condemned,
watu ambao tumewashutumu,
will go straight to heaven without any gap.
wataingia mbinguni bila kizuizi chochote.
And when they go,
Na wakienda,
the women's ministry director, Amo director, the pastors,
na yule kiongozi wa idara ya wanawake na chama cha Amo na yule nani hii wachungaji watakuwa wanatutafuta.
they will be looking for us. Where is Patrick?
Patrick yuko wapi?
Hey, that guy did not come.
Yule bwana hakuja.
He was disturbing us.
Si alikuwa anatusumbua,
But he's not here.
lakini hayupo.
Jesus, what happened to him?
Yesu, Ni nini kimempata?
And then he said, please, you have 1,000 years. Look, the records.
Anasema tafadhali, una muda wa miaka milioni moja hapa, 1,000 hapa.
And that is the time you come to know that this women's ministry director who went to that Mama Muchingaji,
Na huu ndio wakati utakuja kuelewa ya kwamba huyu kiongozi wa idara ya wanawake huwe aliyekwenda kwa mama mchungaji, wote walikuwa na wivu,
they were all jealous. Not with any good intention.
wasiwe na makusudi mazuri.
Today,
Leo
my people, let us be a bridge.
watu wangu, hebu tuwe daraja.
Wherever you find yourself,
Popote pale ulipo,
wherever you find yourself, be a bridge.
popote ulipo, kuwa daraja.
May the grace of God,
Hebu neema ya Mungu
the Father, the love of Jesus Christ,
Baba, upendo wa Yesu Kristo
and the communion of the Holy Spirit
na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi
be with us as we prepare to be a bridge, to be peacemakers, to bind together a broken world,
tunapojiandaa kuwa daraja, kuwa watengeneza amani, kuunganisha ulimwengu uliovunjika na kusubiri ujio wa Yesu Kristo.
and wait for the second coming of Jesus Christ. Amen and amen.
Amina na amina.
Shall we rise as we pray?
Tusimame tunapokwenda kuomba.
Pray. Pray.
Basi wanakwaya, mahali mlipo simameni kidogo, mnaokuja tunapoomba. Baba yetu wa mbinguni, Mchana huu kwa namna ya pekee umenena nasi tena, nasi tumesikia. Roho wako Mtakatifu aliyemtumia mtumishi wako kutuletea ujumbe huu makini, atuwezeshe kuwa daraja, tukaziunganishe familia zetu, tukaiunganishe jamii, tukaiunganishe serikali yetu, tukayaunganishe mataifa, ili watu wako waokolewe. Tubariki tunapotafakari maisha yetu. Tubariki tunapokuwa katikati ya watu waliokata tamaa. Tusaidie tuwe na maneno yanayojenga, maneno yanayofariji, maneno yanayoleta amani katika mioyo ya watu wako. Na sasa tunapohitimisha ibada hii kwa maombi haya na wimbo utakaoimbwa na waimbaji, tupatie kutafakari maneno haya ya uzima, kwani tumeomba haya machache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina.